الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لمصحف لك bado tuendelea na kitabu Tanbihu al-Afham li Sharh Umdat al-Ahkam, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Tumefika kitabu Talaq, kitabu ambacho tunazungumzia nini? Talaka. والطلاق اسم مصدر طلق. الطلاق اسم مصدر ya neno طلق، وهو حل قيد النكاح، وهو حل قيد ماذا؟ النكاح. Tazungumzia talaka hapa, sio? Napo ni kuondoa kile kifungo cha ndoa, kana kwamba kulikuwa kuna mafungamano maalum ambayo yalifungwa wakati ya watu kuoana. Sasa kwa hii talaka ukitoa kile kifungo utafanyaje? Aiwa, wal aslu fihi alkaraha, asli ya talaka nini? Ni makuruhu, kama vile ambavyo naambiwa asli ya kuweka nadhiri nini? Ni makuruhu, lakini ukishaiweka uiondoe, ndio talaka. Al aslu fihi madha? Alkaraha. Asli katika jambo la talaka ni makuruhu, ni makuruhu mtu kumwacha mkewe, hiyo ndio asli. Limadha? Qala lima fihi min kasri almar'ati, kwa kuwa hilo linauvunja moyo wa mwanamke. Unaona, wa tafriqi al-usrati, na linaitawanyisha nini? Familia na koo, na zifarakanisha. Kadhalika wa tadyi'i masalihi nikah, lakini pia yanapotea yale maslahi ya nini? Ya ndoa. Unaona bwana, lakini idha ihtija ilayhi, lakini itakapohitajika kwa mambo yaliyojitokeza na nini, ikahitajika linakadi al-aish baina zawjain, kwa yale maisha mabovu wanayoishi walioana wawili, yani hakuna maelewano, mara ngumi, mara kupigana, mara vipi, mara vile. Kwa hiyo sheria yetu ya Kiislamu ikaweka talaka. Watu wasike mbali bwana, talaka hii hapa, unaona, au ghairihi min al-aghrad as-sahiha, au mambo mengine miongoni mwa malengo ambayo ni sahihi mtu kumwacha mkewe au mtu kuomba talaka. Sawa? Basi ikifikia hapo, kana jaizan, inakuwa kumwacha mtu ni jaiz, ni jambo la juzu. Rahmatan min Allah ta'ala biibadihi, na hii ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Tumeelewana? Wakanu fil jahiliya yutalliquna wa yuraji'una bila haddin wala adadin. Katika zama za jahiliya walikuwa watu wanaacha na wanarejea bila ya kikomo wala idadi maalum. Bila idadi maalum maana yake nini? Yani mtu anamwacha akiona ile karibu na kumalizika, anaenda mwambia nimekurudia. Atafanya hivyo hata mara 10. Hakuna idadi maalum ya talaka, ndio maana yake. Lakini Uislamu ukaweka ukomo, mwisho talaka ngapi? Talaka tatu. Naona utamwacha, utamrudia, utaishi naye, utamwacha, kisha utamrudia.
Sasa ukitamrudia hilo la pili hilo, ndio maana kwamba at-talaqu marratani, hilo la pili ukishamwacha hilo, ukishamrudia hilo usimwache, lakini ukimwacha huruhusiwi tena kumrudia. Ndio maana ya kuambiwa talaka ni mara ngapi? Mara mbili. Ni hivyo, yaani unaruhusiwa kuacha na kurudia mara ngapi? Mara mbili. Unaona? Lakini ili la pili ili ukisharudia usiache. Kinyume na hivyo ukiacha hutoruhusiwa tena kurudia. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa at-talaqu marratan. Unaona? Qala fa idha arada an yudarra zawjatahu, alikuwa katika watu wa zama za jahilia, anapotaka kumdhuru mkewe au kumkandamiza mkewe, talaqaha, anamwacha. Fa idha sharafat ala inqidai al-iddati raja'a, aikaribia ile inakaribia kumalizika, afanyaje? Anamregea, anamrudia tena. Wa hakadha abada. Yeye lengo lake tu amtie matatizoni tu mwenzake, anamwacha. Na kwa sababu jambo la rejea iko amri ya mume, bado siku 5 tu kumaliza eda, amfuata bado nimekurudia, wanakaa we, kisa anamwacha. Kwa hiyo nakuwa matatizo na mabalaa yanamshukia huyu mwanamke. Uislamu ukaja kuweka sheria maalum madhubuti kwenye hilo. Wahakadha abada fajaat ash-shari'atu al-adilatu biibahatihi ila thalath marat, sheria ya Kiislamu ya uadilifu ikaja kuhalalisha kumuoa mwanamke mara tatu. Yaani ulimuoa la kwanza kisha ukamwacha, utakuja utamregea, sio? La pili umemuoa ile kisha ukamwacha, kisha ukamregea tena, habari zimekwisha.
Maana nimeona matatu
Unaona bana, ndio maana ya kuambiwa at-talaqu marratan wa baada thalithati, baada ya mara ya tatu, la tahillu lahu, si halali kwake, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe ni mume mwingine, binikahin sahihi, kwa ndoa ambayo ni sahihi. Unaona, an raghabati, tena si wewe umshindikize, bwana muoe, yani umemshindikiza alafu amemuoa ndoa sahihi, bado atakikana amuoe an raghabati, kwa mapenzi yake mwenyewe, amempenda akamuoa, sio wewe umwambie fulani, unajua bwana, mke wangu nimemwacha talaka tatu, kwa hiyo nakuomba bwana uende ukamuoe alafu uishi naye alafu umwache ili mimi mwenyewe nimrudie. Kisha kuna wengine wanaweka vifungo hapo kwamba usimuingilie, muoe tu alafu muache. La, sheria haiko hivyo. Sheria inasema aolewe ndoa sahihi an raghabatin, ndoa ambayo huyu mume mwenyewe ndo kampenda huyo mke mwenyewe, sio wewe umemshindikiza. Kisha wayataaha, amuingilie, afanye naye tendo la ndoa. Thumma imbada lahu an yufariqaha, kisha ikija ikimdhihirikia huko baadaye, ndoa zina matatizo, zina misukosuko na mabalaa, ikafikia mahala akaona sasa nimemuoa huyu lakini analeta shida, ngoja nimwache. Akimwacha na mpaka eda ikamalizika, ndipo aruhusiwa wewe kwenda kumuoa tena. Unaona bwana, na mimi namjua bwana mmoja pale Mwaboza pale, alimwacha mwanamke mara ya kwanza akamrudia, akamwacha tena mara ya pili akamrudia.
Akaja akamwacha mara ya tatu, akamwacha ukweli, ikawa haijuzu kumuoa tena. Akaja akaolewa ni mume mwingine kwa mapenzi yao wenyewe, wakaishi muda, kisa kule nako akaenda akaachwa. Alivyoachwa, alivyomaliza eda tu, huyu wa kwanza akamrudia, ndoa ikaanza moja. Baadaye ndipo akaja akamwacha moja kwa moja. Kwa hiyo alimrudia karibuni mara nne. Unaona? Tayeb. Qala, asema thumma in bada lahu an yufariqaha, akitaka mwenyewe amwache atamwacha, au mata anha, au kama yule mwanamume atakufa, huyo aliyomuoa huyu, kama atakufa, i'taddat minhu, atakaa eda ya kukiwa ni huyu mumewe, wa halat, kisha atakuwa halali. Hapo sasa lilmutalliqi alawwal nasib, nafasi anayo sasa huyu aliyoacha wa kwanza, huyu mwenyewe kama nini, yule aliyemuoa kafa, lakini sio wewe mfanyie vitimbi, mtumie majambazi wakauliwe. Hapana, afe mwenyewe. Hii sheria ya Kiislamu nzuri sana. Qala Allah Ta'ala, Allah mtukufu anasema katika Suratul Baqara aya 229, 229, 230. Qala at-talaqu marratani, 29 hiyo. Naam, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Nadhani nishaelewesha nini maana ya talaka mara mbili. Fa imsakun bima'rufi. Sasa ile mara ya pili hiyo, ukishamwacha mwanamke mara mbili kisha ukamrudia, fa imsakun bima'rufi, hapa sasa muishi umzuie kwa wema, au tasrihu biihsanin, sawa, au umwache kwa nini? Kwa wema. Asema ila qaulihi, maana utasoma hizo aya hapo nyingi kidogo, hayo maneno ni mengi kidogo hapo, mpaka utakapofikia utafikia sehemu inasema fa in talaqaha, na kama atamuacha, fala junaha alayhima an yatarajaa. Hiyo talaka rejea hiyo. Kama utamuacha mwanamke talaka ya kwanza, hiyo inaitwa talaka rejea. Talaka rejea ni maana unaruhusiwa kumrejea, kumrudia wewe mume, na swala la kuacha liko kwenye mikono ya mume. Yaani mwanamume kuacha mwanamke ni yeye mwenyewe. Kwa haya aliyonifanyia watu ni muache. Unaona? Ni yeye mwenyewe. Tumeelewana? Na suala la kama mtu kaacha, suala la kumrejea mwanamke khiari iko na mume, sio mke. Yaani mke wangu nimekuacha talaka moja mathalan, nimekaa wiki, alafu unakuja kumwambia mke wangu nimekurudia. Sawa, mimi sitaki. Hana nafasi hiyo ya kusema mimi sitaki. Atakuwa na nafasi ya kukuambia sitaki utakapomwacha mpaka eda ikafanyaje, ikamalizika. Eda ikimalizika, hata kama umemwacha talaka moja, eda ikimalizika, hiari ni yake mwanamke. Na hapo ukimpata umrudie ni kufunga ndoa mpya, tofauti na ile talaka rejea kabla eda haijamalizika, ni kumwambia tu nimekurudia au kufanya naye tendo la ndoa, habari zimekwisha. Ala raji, kwa kauli iliyo sawa. Maana kuna baadhi ya wengine wanaona unaweza ukamwacha na ukawa unafanya naye tendo la ndoa na bado unaitakidi umemwacha. Wako baadhi ya watu wako na hayo mambo. Lakini kauli ya sawa ni kwamba mwanamke kama umemwacha, ukifanya naye tendo la ndoa umemrudia kwa hiyo tendo la ndoa.
So wewe mpaka usingemuoa ulimuoa kwa ajili ya hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo ulipojirudi ukafanya naye tayari umerudia. Kwa hiyo kuna kurudia kivitendo na kurudia kimaneno. Kwa hiyo fa in talaqaha, kama mtu atamwacha mkewe, fala junaa alayhima an yatarajaa, hakuna ubaya wawili hao kurudiana. Alisema mrudi yule, alikuwa amemwacha, mbona kamrudia? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa nini? Katoa hiyo chance. Kama unaweza ukaacha kisha ukarudia, kisha ukaacha kisha ukarudia, wahaka. Atamrudia wakati gani? In dhanna an yuqima hudud Allah, pale atakapoona sasa huyu kama nitamrudia tutasimamisha mipaka ya Allah. Yani lengo la kuoa pia watu wasioane tu kwa ajili ya kumaliza matamanio, hapana. Lengo la kuoa pia hakikisha unamuoa unasaidiana naye katika kusimamisha mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ya kuambiwa kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua yule ambaye kwamba unahisi huyu ana nini? Ana dini. Usipofanya hivyo itaramba michanga mikono yako. Elewa? Kwa hiyo ndio siku hizi ukitaka kuoa ni kubahatisha, sio? Huwezi kujua kwamba huyu ndio amekuwa ni wa dini au si wa dini, lakini at least muone mtu labda anaswali, anafunga, anavaa hijabu ya kisheria na mfano vitu kama hivyo, umdhanie nini kheri. Lakini wewe unaenda kumwokota mtu kwenye mziki, Kwenye mziki shekhe, hatari sana. Fa ala kulli hal, asema fa in talaqaha, kama mtu atamwacha, fala junaha alayhima, hamna ubaya kwa hao wawili kurudiana, an yatarajaa, kurudiana, in dhanna an yuqima hudud Allah, wakidhania kwamba mambo yameshakwisha yale ya kugombana na nini, sasa watasimamisha mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, huo ulikuwa kama ni mukaddima wa huu mlango wa talaq. Sasa tunaanza hadithi ya kwanza katika kitabu talaq, hadithi ya kwanza ambayo hadithi ni hadithi ya 310 kuanzia mwanzo wa kitabu kwa tabaa yangu mimi. Tayib, an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee yeye na babake. Limadha? Kwa sababu Umar bin Khattab ni sahaba na Abdullah bin Umar bin Khattab naye pia ni sahaba. Annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidh. Abdullah bin Umar alimwacha mkewe aliyekuwa yuko katika hedhi. Yani masala ya kuacha mke ni masala watakikana Muislamu yafahamu vizuri. Huruhusiwi kumwacha mwanamke akiwa yuko katika hedhi, wala huruhusiwi kumwacha mwanamke wakati umemuingilia usiku au jana au asubuhi au kwenye hedhi ambayo ulimuingilia. Yani aliingia katika hedhi alafu wewe baada ya kumaliza ukamuingilia, huruhusiwi tena kumwacha hapo mpaka aje aingie tena kwenye hedhi. Akisafika ndipo umuache kabla hujamgusa. Sijui muelewa? Kwa hiyo masala ya talaka ni masala mtu lazima uyafahamu, sio hivi hivi. Usikupie tu kuoa. Unaelewa? Basi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haid, alimwacha mkewe akiwa katika hedhi. Fadhakara dhalika Umaru li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umar akalitaja hilo kwa Mtume. Inaonekana Abdullah alikwenda kuongea na babake, akamwambia babangu, bwana, mimi kaza mwanao nimemwacha huko, unaona bwana. Lakini tayari ilikuwa Umar anazifahamu hali za kuacha. Je, kuna uhakika alikuwa yuko tahara? Sema hapana, yuko katika hedhi. Sema hapana, haitakikani namna hiyo, ngoja kwanza nikamuulize Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baba ndo akachukua jukumu la kwenda kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, yani Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Basi Mtume alivyoambiwa kwamba mwanangu Umar Abdullah amemwacha mkewe akiwa katika siku zake, tunapunguza kidogo ukali kidogo baadhi ya nyakati, sawa eh? Tukisema siku zake tunaelewa, aiwa. Basi faghayyadha fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam lile jambo likamuudhi sana.
Likamkera hasa. Thumma qala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema liyuraji'ha, hiyo ni fi'lu amri hiyo. Mimi nasema amrudie. Umtoe kesho jamani, Elia yuko kwenye hiyo mashine. Liyuraji'ha, yani Mtume anamwambia Umar, muamrishe mwanao amrudie mkewe, katika moja ya maana hiyo murhu, katika riwaya imekuja murhu falyuraji'ha, mwamrishe amrudie. Thumma yumsikha, kisha akishamrudia akaishi naye amzuie, hatta tathura, mpaka apate tohara. Sasa baadhi ya maulama wakakhtilafiana hapa, aliposema mwambie amrudishe, je, amrudishe ile talaka haijasihi au amrudishe talaka imesihi lakini kwa kuwa imekuja ovyo ovyo ya bid'a, amrudishe ile hajamwacha tena? Unaona bana, taona hapo mbele hapo panasukwa hapo. Qala thumma tahid fatathura, akishamrudisha kisha aingie katika nini? Katika hedhi, kisha atoharike. Fa in bada lahu an yutalliqaha, hapo akishataharika sasa, akidhihirikiwa ni kwamba mimi huyu siwezani naye sasa, hata tu nimwache, sawa. Falyutalliqaha qabla an yamassaha. Ana maneno hayo hapo sasa itabidi amwache kabla hajamgusa. Tumeelewana? Na kugusa hapo ni kuingilia, na ndio maana Maryam akasema alipobashiriwa mtoto, anna yakunu li ghulam, huyo mtoto atatoka wapi? Atakuja kwangu kupitia wapi? Sina mume mimi. Walam yamsasni bashar, hali ya kuwa sijaguswa na mwanaume yoyote. Walam aku baghiya, na wala mimi sio mwanamke mzinzi. Nitapata huyo? Kwa hiyo ikajulikana kugusa hapo ni kufanya tendo la ndoa. Hizi lugha tunazipunguza punguza ili mradi muelewe, sawa? Aiwa, naam. Fatilka liiddatu, Mtume akamwambia hiyo ndiyo eda ya sawa, kama amara Allahu azza wa jalla, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, waacheni wanawake kwenye eda zao na muhesabu eda. Unaona? Kwa hiyo kumwacha mwanamke kwenye eda ni kumwacha mwanamke akiwa amemaliza kuoga josho lake lile la damu ya mwezi, usimguse hapo, umwache. Sawa? Na kama unajua ulifanya naye tendo la ndoa, hata mkahusiana katikati ya mwezi, hutakikani kumwacha, hutakikani kumwacha, kwa sababu ukimwacha umemwacha talaqu bid'i, talaka ya kizushi. Unaona? Qala fatilka al'iddatu kama amara Allah azza wa jalla, hiyo ndiyo ile ya sawa kama alivyoamrisha Allah mwenye utukufu, mwenye nguvu na utukufu. Al-azz al-ghalaba, yani mwenye kushinda. Wa jalla jalla jalalu, mwenye kushinda na mwenye utukufu. Wa fi lafdhin, na katika lafzi nyingine, hatta tahidha, mwamrishe amrudie mpaka aje aingie kwenye hedhi, haidhatan mustaqbala, hedhi inayofuata huko mbele, siwa haidhatiha allati talaqaha biha, ukiondoa hii hedhi yake ambayo amemwacha ndani yake, amrudishe akae naye mpaka aje aingie kwenye nyingine. Sasa akishasafika ndipo amwache. Maana mwanamke unatakana umwache ima akiwa ni mjamzito, Akiwa ni mjamzito inaruhusiwa kumwacha mwanamke, lakini eda yake ni mpaka atakapojifungua. Baadhi ya watu wanaona mwanamke akiwa na mimba haruhusiwi kuachwa. La, anaachwa, unamwacha, lakini ndio hivyo, eda yake ni mpaka pale atakapojifungua, limemalizika. Kwa hiyo unaweza umwache leo, kumbe mimba yake tayari imeshakomaa. Baada ya wiki moja akijifungua tayari eda imekwisha. Au umwache baada ya kutoka katika siku zake. Tayeb. Wa fi lafzi, katika lafzi nyingine anasema fahusibat min talaqiha, fahusibat min talaqiha, ikahesabiwa kutokana na kuacha kwake kule yule mwanamke kwamba hiyo ni moja. Ni moja ya riwaya hiyo kwamba ile talaka ilifanya nini, ilikubalika hata kama aliachwa kwenye kipindi ambacho sicho husika. Warajaaha, na ndio maana ya kuambiwa alimrudia, bi maana ile iliingia ile ilikubalika, sio ndio maana akamrudia. Warajaaha Abdullah ibn Umar akamrudia yule mkewe, kama amarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoamrishwa ni mtume wa Allah sala na salamu zimwendee. Tayib, na leo hatujasoma maana alkalimati, kwa hiyo itabidi sasa ima tuirudie hadithi au tuyache. Unaona tulinayo maana alkalimati ya leo, ili tuyasome haraka haraka. Maudhuu alhadith bayanu hukmi talaqi fil haid. Maudhu ya hadithi ni ubainifu wa hukumu ya talaka katika nini? Katika hedhi. Sharhu alkalimat, usherehesho wa maneno, yani maneno magumu yanayopatikana ndani ya hii hadithi. Aliposema talaqa mraatahu, Abdullah bin Umar alimwacha mkewe, ismuha Aminatu binti Ghifar. Huyo mke huyo ilikuwa jina lake akiitwa Amina binti Ghifar. Wa laqabuha, lakabu yake alikuwa akiitwa Nawaru, alikuwa akiitwa Nawaru. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim alimwacha tatliqatan wahida, alimwacha talaka moja. Qala wa hiya haid, wa hiya haid, hadhihi jumlatun haliyya min imra'atin, ay talaqaha, alimwacha hali ya kuwa yuko katika hedhi. Nini mzee jambo au ya طيب بسم الله. Kwa hiyo mnafahamu maana ya jumlatun haliya. Naam. Fadhakara dhalika Umaru, za Umar ambaye ni baba wa Abdullah, akalitaja hilo kwa Mtume, au fi lafdhi fasaala Umar an dhalik, Umar akauliza kuhusiana na jambo hilo kwa Mtume, an dhalika ay talaqahu, kuhusiana hiyo talaka hiyo, je, imetuka? Fataghayyada ay ghadiba shadida, Mtume alikasirika sana. Kwa nini? Anaona watu wanafanya mambo ni kinyume na sheria, ndio maana akakasirika. Faghadiba Rasulullah sallam fihi, Mtume sallam akakasirika alayhi salatu wassalam. Kisha fataghayyada fihi, naona sasa hiyo fihi asema ay fi talaqihi fil haid, alikasirika kwa kile kitendo cha Abdullah bin Umar kumwacha mkewe katika hedhi. Wa fi lisababia, hiyo fi hapo ni ya sababu, fi dhalika sabab. Qala muru falyuraji'ha, mwamrishe amrudie, ay yaruddaha ila nikahiha, amrudishe kwenye ndoa yake. Na hapo ina Fahamika kwamba kama hajarudishwa kwenye ndoa, maana yake ilikuwa ile talaka ilitiki, ndio maana arudishwa tena kwenye ndoa, maana alikuwa katoka. Hapo ni kwa wale wanaosema talaka ilituka. Wale wanaosema talaka haijatuka, anasema muru faliyurajia, mwambie arudi, hamna talaka hapo. Hapo hata akiondoka hamna talaka, maana yake anapoenda kwa tatu olewa anazini tu, bado ni mume wa huyu wa kwanza. Mwamrisha arudi huyo mwanamke. Ikhtilafu za ulama zinakuja hivyo kwa kulingana na nini? Ufahamu. Tunaangazia kuna madhahib al-arba, madhhab ya Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, ya Maliki. Kwa hiyo unakuta ni hadithi kama hiyo, kila mmoja anaondoka na ufahamu wake, lakini sio katika masala ya aqida. Masala ya aqida wote wako kitu kimoja. Qala liyurajiha ay yaruddaha ila nikahiha, wallamu lilamri, hiyo lamu ni ya nini? Ni amri. Wa fi riwaya falyurajiha, nasema naamrudie. Ni amri. Kisha baada ya kumrudia yumsikha ay yubqiha fi ismatihi, abaki naye kwenye nini? Kwenye isma yake, abaki naye kwenye utawala wake, sio kisha imbada lahu, akidhihirikiwa ni kwamba sasa mimi bwana ndipo huyu kwa vituko vyake, wacha nimwache, falyutalliqha, na muache. Walamu lilamri kadhalika, wa huwa lilibaha. Wakati huo sasa ni halali kwa nini kumwacha. Walilbukhari, na kutoka Imam al-Bukhari, falyutalliqha tahira, na muache akiwa tohara. Yani nini maana kumwacha akiwa tohara? Ahakikishe baada ya kumaliza siku zake akaoga, hajamgusa, hajamuingilia, ndipo hapo unaambiwa kumwacha akiwa tohara, bimaana umsubiri kwamba aingie katika siku zake, akishatoharika usimuingilie, umwache. Ndio kumwacha akiwa tohara huko. Tayib. Wa qawluhu yamassaha, amwache kabla an yamassaha, ay kabla an yujami'aha, kabla ya kumjamii. Fatilka al'idda, basi hiyo ndiyo eda allati takunu min talaqi fi tuhrin lam yujami' fi, lam yujami' fi, ambayo imefanyika kwenye hiyo talaka kwenye tohara ambayo hajafanya naye tendo la ndoa, kama amara Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama amara Allah, hiyo ma kwenye kama inaitwa mausula au masdaria, sawa? Mausula au ni masdaria. Waljar walmajrur, waljar walmajrur fi mawdi' nasb ala alhali, hali ya kuwa, sawa. Walamru wahid alawamir, neno alamru ni moja ya neno alawamir, alawamir aljam, walamru ni kitu kimoja. Wa huwa talabu alfili ala wajhi alistila, ni kutaka kitendo kifanyike kwa sura ya kwamba aliyezungumza yuko juu, aliyoambiwa yuko chini. Hiyo ndio amri. Kama amara Allahu azza wa jalla, azza bimaana ghalaba, mwenye kushinda, mwenye kushinda. Wa jalla ay azuma, tukufu. Wa fi lafdhin, katika lafdhi ay limuslim, al-Imam al-Muslim qala wa faidatuhu, na faida yake taakidu al-haidha athania, ni kutiliwa mkazo ile hedhi ya pili, bikauniha mustaqbala, kwa kuwa hiyo iko wapi? Iko mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.